Yusuf bin Uthman bin Yusuf, zawajtuka wa ankahtuka Maisa binti Abdirrab bin Saif bilmahr almuttafaq alayh.
Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahr almuttafaq alayh.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukusanya katika nyumba yake tukufu, si kwa lingine isipokuwa ni kufanisha jambo hili la kheri la iqd ziwaj. Haya ni mambo ambayo kwamba yafaa Waislamu wayashangilie sana. Alhamdulillah. Vile vile mimi naregesha shukrani ambapo kwamba huwa yatarajiwa pengine wenye harusi ama walioniwakilisha mimi kuendeleza barnamiji kama hii wanishukuru wao baada ya mimi kumaliza haya, lakini mimi nawashukuru wao kwamba aliyekupa nafasi kama hii huwa amekutambua. Kwa hiyo nawashukuru wahusika, hasa mzee wangu rafiki yangu Mahmud. Kwa hiyo tukiendelea na hafla hii ya ziwaj, barnamij inavyoelezea ni kwamba tutakuwa na ma tayassara min alquran.
Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوا هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Jazakallahu khairan Sheikh Saleh. Inshallah sasa tutamkaribisha Sheikh Ahsan Sheikh Hassan Ahmad atatupa kalima, tumsikie yale aliyotuandalia insha Allah. Falyatafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحشد الكريم, tunamshukuru Allah tabarak wa taala kutupa fursa hii ya afya, ya uhai na afya, na akatupa nafasi vile vile fursa ya kuhudhuria katika ibada tukufu ya Salatul Isha, pamoja na kulisherehekea jambo tukufu ambalo ni moja katika mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema atakuja kujifakhirisha nayo, kujigamba nayo siku ya Kiyama, ubahi bikum umami yaumal qiyama. Kitu ambacho mtu ataweza kujifakhirisha nacho na kujisifu nacho ni kitu kizuri. Huwezi kujifakhiri na mabaya. Sasa katika jambo zuri alilochagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya Kiyama atakuja kulifakhirisha nalo ni jambo hili, tanakahu takthuru, oaneni ili muwe wengi, fa inni mubahi bikumul umam yaumal qiyama. Kwa nini? Kwa sababu jambo la nikaha ndiyo linaweka maisha salama ya wanadamu. Jambo hili pekee ndiyo linaweka maadili bora katika maisha ya wanadamu. Leo katika mambo yanayotisha ulimwenguni ni jambo la mporomoko wa maadili, na mmoja katika nguzo kubwa ya kutengeneza maadili ni kupatikana mume na mke wakashirikiana katika kutengeneza maadili ya watoto wao. Na moja katika jambo limefanya maadili yakaenda chini ni hizi nyumba zetu kuwa zitakuwa ni rahisi kuvunjika asubuhi na jioni, kwa sababu yule mbuzi asiye na mchunga, mbwa mwitu ni rahisi kumvamia, na watoto watakaokosa nyumba yenye misimamo ya kuwalelea, basi wale maadui ni rahisi watoto hawa kuangamiza. Jamani, jambo la nikaha lisichukuliwe ni jambo la sherehe ya kidunia, lakini nikaha ni chombo chenye kukufikisha wewe pahali pazuri. Allah akasema, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, ndani ya janna. Allah atujalie sisi tuwe katika hao, tuweze kuwa sisi na familia zetu. Lakini ni mambo gani yanayofanya ikawa rahisi chombo hiki muhimu chenye kulinda maisha sahihi ya mwanadamu leo kikapuzwa na kikawa chombo hiki, zikipatikana ndoa 1000 inapatikana talaka 10,000? Kwa nini? Kwa sababu ni maradhi yaliyotokea, yaliyojitokeza katika maisha ya Waislamu, maradhi yalokuja nayo kiumbe wa kwanza wa kumwasi Allah, Iblis, ana khairum minhu. Gonjwa hili la kuwa mimi ni bora kuliko yule, mimi ni bora kuliko yule, maslahati khairum, maslahi yangu ni bora, msimamo wangu ndio sahihi. Hili ndilo jambo ambalo limeweza kusababisha ndoa zetu zenye nguvu ya kubaki salama kwa mafunzo ya Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuwa twaongoza katika kuzidororesha ndoa hizi, ni kwa sababu umimi umezidi katika jamii zetu. Sasa nawaomba radhi, munipe nafasi niwape wasia ya mmoja katika walimu bora walokuja katika ulimwengu huu, na si mwingine ni Imamu Shafi rahimahullah alayhi. Imamu Shafi siku moja alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Yunus. Kwenye kikao cha elimu wakatofautiana katika masala moja tu. Yule Yunus faqama ghadiba, akasimama na hasira akaondoka, wadhahaba ila baiti, akenda kwake akiwa amekasirika kwa sababu hakuafikiana katika masala yale na mwalimu wake Imamu Shafi. Imamu Shafi ambaye ni mwalimu wa Yunus Usiku ulipoingia aliondoka nyumbani kwake, akenda akabisha mlango wa mwanafunzi wake. Iangalieni hii tawadhu. Akabisha mlango, asema Yunus, niliposikia mlango wabishwa, fa idha wajadtu al-imam ash-Shafi'iyya inda babi waqifa, nilimpata Imamu Shafi amesimama mlangoni kwangu. Wa huwa yaqul ya Yunus tajammaatna mi'atu masail wa tufarriquna mas'alatun wahida. Mwanangu, mwanafunzi wangu, jamani, hebu chukueni hii, kila mmoja ajiangalie. Wewe na ndugu yako mliogombana, tumia tawadhu hii aliyoitumia Imamu Shafi, iweke kwenye mizani. Wewe na mkeo, wewe na mwanao, wewe na jirani, bila shaka mahusiano yangekuwa mazuri. Imamu Shafi kajiangusha kwa sababu ya kulinda mahusiano mema yasivunjike, yeye na mwanafunzi wake. Hivi masala mamia ya masala tumeafikiana, hili swali moja tu litutenganishe? Ya Yunus, la tuhawil al-intisara, usipiganie wakati wote wewe kushinda fil ikhtilafati, katika tofauti tukitofautiana, usipiganie kwamba ni mshinde. Na vita vingi au matatizo mengi ni kwamba tunapokosana mume na mke, jirani kwa jirani, leo mpaka wanavyoni kwa wanavyoni, kila mmoja ataka yeye awe mshindi. Sasa Imamu Shafi anamwambia usipiganie sana kuwa wewe uwe mshindi, kwa sababu kasbul qulubi au la min kasbil mawaqif. Wewe kuweza kuzichuma nyoyo za watu, moyo wa mtu ukakupenda, hilo ni bora kuliko kudhihirisha msimamo wako. Tatizo kila mmoja ataka ana khairum min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hii ni sababu moja kubwa inaovunja mahusiano, na lau watu kila mmoja atalinda mahusiano kwa kule kuchunga, awe atakuwa na maisha ya kuchunga hisia za mwingine, basi mahusiano yetu hayawezi kuvunjika, kwa sababu kule kuchunga mashairul akharin min ad-din, kulinda hisia za mwingine ni katika dini. Imamu Shafi rahimahullah alafu akamwambia maneno haya mwanafunzi wake. Mwalimu amtakaradhi mwanafunzi. Leo mume na mke, maneno yanayotumika ya kikafiri, to hell, to hell. Jamani, heli ni moto wa jahannam. Unaposema to hell na mwenzako to hell, nyote mwenda motoni, hakuna faida. Imamu Shafi anambia la tahdimu aljisra allati banaitaha wa abirtaha, usivunje briji ambayo umeijenga mwenyewe, mahusiano umeyajenga mwenyewe na mimi, kisha briji hii umeivuka, umeitumia, ukaivunja. Farubama yauman tahtajuhu lilauda ilaiha, kuna siku utatamani kurudi. Leo kukitokea tofauti kubwa ndogo, matusi yake yanakuwa makubwa, aibu kubwa, mwisho kesho mwataka kupatana, mlango wa kurudiana hamna tena, mulivunja briji, mtapita na wapi? Imamu Shafi amwambia mwanafunzi wake kwamba kinachotakikana kuzingatia kwako ni kwamba usimchukie mgonjwa, chukia maradhi yake. Tutamani kuuondosha ugonjwa, lakini tusitamani kuondokewa na mgonjwa. Ina maana intaqid, ndiyo kosoa kosa linapotokea, lakini katika kukosoa kwako la tujrih, usijeruhi mtu katika kumkosoa kosa lake. Chukia maasia, usimchukie aliyeasi, bali muhurumie na umlekeze aondoke kwenye maasi yake. Wasia huu wa Imamu Shafi ni dharura sana katika maisha yetu, kwa sababu katika mambo tumeyakosa ni mtu kulinda hisia za mwingine. Na mwanadamu mzuri akitaka kuwa mzuri amwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akilinda hisia. Wakati Mtume alipotangaza kuna watu 70,000, hadithi ni ndefu, kwamba kuna watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu.
Mmoja katika masahaba Ukasha aliinua mkono akamwambia Rasulullah, ud'u li, niombee mimi. Mtume akamwambia wewe inshallah ni katika wao. Aliinua mkono mtu mwingine akasema na mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu alilomwambia alimwambia sabakaka Ukasha, Ukasha ashakutangulia. Al-Fudail ibn Iyad afasiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kwa nini Mtume akamwambia lugha hii ushatanguliwa? Asema huyu kana mimman la yastahiqu aljanna dukhul aljannati bighairi hisab, huyu bwana alikuwa hastahiki kuingia peponi bila hisabu. Bal qila innahu kana munafiqa, alikuwa wengine wamesema alikuwa ni mnafiki. Mbona Mtume hakumwambia wewe mnafiki hufai kuingia janna? Alimwambia Ukasha amekutangulia ili asimjeruhi. Sallu ala habibikum. Ili asimjeruhi, kumwambia kwamba wewe ni mnafiki, amemfedhehesha, amemkatisha tamaa, amemdhalilisha. Mtume hakumwambia, alimwambia mwenzako amekutangulia, lakini mwenyewe ajijua kwa nini sikuipata fursa kama hii. Tutumieni fursa za kulinda hisia za wengine. Nimesoma kijitabu kimoja cha namalizia ya khutba yangu, saikolojia mmoja katika mwanasaikolojia asema umuhimu wa kulinda hisia ni pale utakapojiumiza wewe kwa mwenzako awe katika salama kifua chake. Apiga mfano asema kuna mtu alienda yuwasafiri na treni, treni yake ni ya saa 5, akachelewa akafika bado dakika 10 au 5. Alipofika ile treni haipo, akaingiwa na wasiwasi labda imeondoka mapema. Kukaa kwenye kiti pale, akamwambia yule aliye mbele yake, hii treni ishaondoka. Lakini huyu bwana alikuwa na kilema cha ulimi, akaeleza mpaka akaelewa imeondoka. Yule bwana hakumjibu. Mara ya pili, ya tatu, watu wote walikasirika na huyu kwa kuwa ana kilema ndio hamjibu, angalia alivyo na kibri. Lakini kwa dakika 2 treni ilifika, yule bwana akasafiri. Watu wote walianza kumshambulia, vipi unamdharau mwenzako, vipi unamuonyesha kibri, kitakufikisha wapi? Yule bwana akasema, kumbe na yeye ana kijumizi kama yule. Sasa aliogopa akimjibu yule hatoamini kwamba ana kigugumizi na yeye ataona anamtania, ataondoka na chuki na hasira. Ikabidi akubali lawama, lakini mwenzake aondoke salama. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maneno mazuri, maneno mazito yataka yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Jazakallahu khairan. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja kwenye lengo la mkusanyiko wetu huu, nao ni kufunga iqd ziwaj itakayofungwa na Sheikh Muhammad Sheikh Dumila. Falyatafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala an-nikaha min ajalli al-qurbat wa ja'ala at-talaqa min abghad al-mubahat. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات والرحمة المهداة وعلى آله وأصحابه أولي العزم والثبات والتابعين لهم بإحسان إلى يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. والحمد لله العلي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا. إذا عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أطاع الله ورسوله ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى الله ورسوله ولو كان سيدا شريفا قرشيا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه قولا بهيا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أحمده سبحانه وتعالى حمدا زكيا، وأشكره شكرا وفيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يجعل لنا بها في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا له من نور لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بكرة وعشيا. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال الحق جل شأنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه، فليتق الله في الشطر الباقي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. Yusuf bin Uthman bin Yusuf.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Naam.
Yusuf bin Athman bin Yusuf, زوجتك وأنكحتك Maisa binti Abd Rabb bin Saif بالمهر المتفق عليه.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
وأنا زوجتك وبارك الله لكما وعليكما وفيكما وجمع بينكما بالخير والبركة. اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة. اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة. اللهم اجمع بينهما بالخير والبركة وارزقهما أولادا صالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم المنافقين، وانصرنا على القوم الحاسدين، وانصرنا على القوم الساحرين، وانصرنا على القوم الماكرين، وانصرنا على القوم الخائنين، وانصرنا على القوم المؤذين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أهلك اليهود وأعوانهم، اللهم أهلك اليهود وأعوانهم، اللهم أهلك اليهود وأعوانهم والنصارى وأنصارهم والشيوعين وأشياعهم وأمريكا وشركاءه وزملاءه وعملاءه. اللهم حقق فيهم دعوة نبيك نوح. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ارم الظالمين بالظالمين، اللهم ارم الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واكفنا فيه يا كافي، وسلط عليه سيف انتقامك يا جبار السماوات والأرض، وسلط عليه كلبا من كلابك. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإننا فقراء إلى رحمتك فأغننا. اللهم أغننا عمن أغنيته عنا. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين. اللهم احفظ المسافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين في فلسطين وفي كل مكان في هذا العالم يا رب العالمين. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا، فارددهم اللهم خاسرين. إنا دعوناك استجب آمينا، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. Rabbi, kichachue kichechenecho, kichachue kama kichachudhiwecho, uchuonyeshe wadhi, uchwambie hichi ndicho. Kula ajaye na shari waijua yake siri, ivunde yake dhamiri asiweze kusimama, ivunde yake dhamiri asiweze kusimama. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تكبير والصلاة على النبي محمد.
Inshallah, kabla hatujafanya uandazi, tutakuwa na abiyat zitakazotolewa na mwanafunzi wetu Muhammad Awadh. Falyatafadhal mashkuran.
Kwa jina lako Wadudi, Ilahi twakuhimidi, na sala ya Muhammadi ndiyo tunamalizia, na ali na ashabu, ashabu waja wema wa adabu, walokishika kitabu na sunna zake nabia. Sasa twaomba ghafara kumuombea Maisa na Yusufu mwana bora na jamii Islamia. Ya Rabbi uwafanishe, wafanishe mambo yao uyanyoshe, hasadi uziepushe, ziepushe na kila lenye balaya. Riziki zilo halali waruzuku jalali, zinawiri zao hali na wazazi wao pia, uwape na wana wema, Wana wema wa murua na maana, wazikakamie sunna, mie sunna za tumwa wetu nabia. Basi mukiwa nyumbani isomeni Qur'ani na sala zake amini na taslima pamoja na jiradi njema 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 za kumtaja Karima alohimiza hashima za hashima bukratan wa ashia. Ya Rabbi walo, Ya Rabbi walosalia watoleze na ondia, ndoani wapate ngia, furaha kuwaenea, kadi tamati mwekwisha timekwisha, hayakuwafahamisha. Teremani na kushasha na kushasha, mwende maisha mapia. Santeni muliokuja, watukufu wa daraja, kula aliona haja Rabbi tamtimizia. Amina Rabbi amina bi amina, takabali subhana, iwe kun fayakuna fayakuna, yote tulodhamiria.
Mashaallah, jazakallahu khairan, Allah barik fik. Tufanye subra ya uandazi kidogo. Kwa niaba ya familia ya bwana harusi na bi harusi, tawapa shukurani, tawaambia jazakumullahu khairan kwa juhudi yenu na hatua zenu kuweza kulifanikisha jambo kama hili. Shukran.
Tuacheni fujo msikitini, tusalimieni tu, tusifanye fujo msikitini, tuwe na nidhamu.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Na ndio Wajezi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia. Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia.
Wa kwanza wazazi kuwaangalia, tuwape mapenzi wapate tulia. Wa kwanza wazazi kuwaangalia, tuwape mapenzi wapate tulia.
Na mwisho wa wetu wasia ni kwenu mnaosikia, vijana kuwaangalia ni nguzo twaitegemea.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
شمس روحي وحي ربي،
جنتي وحياة قلبي.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, Like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Na ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia. Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia.
Wa kwanza wazazi kuwaangalia, tuwape mapenzi wapate tulia. Wa kwanza wazazi kuwaangalia, tuwape mapenzi wapate tulia.
Na mwisho wa wetu wasia ni kwenu mnaosikia.
Vijana kuwaangalia ni nguzo twaitegemea.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي لمنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.